Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea masuala ya usui wa uzalendo yanayotuhusu sisi watu weusi na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tunakuwa hapa huwa tunaongelea sana masuala yanayohusu hasa uzalendo, hasa hasa hii Afrika yetu, namna inavyotuhusu. Kwa nini? Kwa sababu nikuambie kitu kimoja ambacho labda unawezekana usiwe unakielewa, na kuto kukielewa mimi sikulaumu wewe, ila ninacholaumu, ninalaumu mfumo ambao umefanya wewe ufikie mahali pa namna hiyo. Ni kuwa iko hivi, Afrika bila dunia, yaani ni kwamba Afrika haihitaji dunia, ila dunia inaihitaji Afrika. Kwa nini naongea hivi? Na kwa nini niongee hivi kwa ujasiri? Ni kwa sababu, na nitayaeleza hapa mambo ambayo ninayaongea hivi. Ni kuwa Afrika kama Afrika haihitaji ulimwengu. Afrika haihitaji Ufaransa, Afrika haihitaji Hispania, haihitaji Marekani, haihitaji Urusi, haihitaji China, haihitaji sijui Canada, haihitaji Israeli, haihitaji India, lakini wao ulimwengu huo unaihitaji Afrika. Kwa nini? Kwa sababu namna Mungu alivyokuwa ameiumba Afrika, alikuwa ameiumba Afrika kuwa ndio mama wa ustaarabu ulimwenguni, ndio mama wa kuweza kulisha vitu vyote. Na ninaongea hivi, mtu mwingine usije ukaanza kusema kuwa wewe unaongeaje wakati unaona kabisa sisi bila wazungu hatuwezi. No, ni uongo ndugu zanguni, ni uongo. Yaani ni uongo. Unajua uongo siku zote ukiendelea kuuongea tena na tena na tena unageuka kuwa ukweli, na watu wanauamini, wanaweza wakaamini hiki kitu ni kitu cha kweli, lakini hiyo yote ni uongo, kwa sababu Afrika kama Afrika hatujawahi kumtegemea mtu, hatujawahi kutaka msaada kutoka kwa mtu, ila wao ndio wanataka msaada kutoka kwetu, ila wamepindua, iko juu chini. Ndio maana sasa hivi unaambiwa tunaenda kule kwao, tunaenda kukopa mikopo kwenye yale mashirika ya fedha kama IMF, kama Benki ya Dunia, na misaada tunapewa, tunaletewa huku, lakini ukweli ni kuwa ni vitu vimegeuzwa tu hivi kidogo basi. Ndiko yani ndio iko hivyo yani. Na mahali popote ambapo kuna shida, ni kuwa mfano, nikupe mfano mdogo tu, kama Marekani kwa sasa hivi anachokifanya kwa kwetu huko Afrika, anatuuzia silaha ili tuendelee kuuana sisi kwa sisi. Ndio unaweza kuona Afrika Magharibi pale, Afrika ya Kati pale, anapeleka silaha pale. Na hiyo yote ni ili tuendelee kufanyaje? Tuendelee kuuana sisi kwa sisi. Lakini Mchina kama Mchina anachokifanya, anakuja huku kwetu kujenga miundombinu. Mchina sio mbaya sana, sio kihivyo. Ila sasa tatizo linakuja, je, anakuja kutukopesha hizo pesa kwa masharti gani? Anakuja kutuletea hizo fedha kwa vigezo vipi? Umeona? Na tatizo Mchina ameshajua, amejua yani viongozi wa Afrika yani wengi ni wala rushwa. Kwa hiyo hata ukiwapelekea pesa itaishia tu kwenye kula rushwa, alafu nitapata kile ninachokihitaji. Na ndio maana hapa siku zote naongeaga, sio kwamba kwa sababu sisi bwana, yani asikuambie mtu, imani yetu sisi na itikadi yetu sisi ni Magufuli. Yani nikuambie tu kweli, PLO alikuwa anaongea anasema Magufulification of Africa. Hiyo ndio itikadi yetu. Ndio maana tukasema kwetu sisi Magufuli sio jina tu. Kama jina unavyopewa kupewa mtu mwingine tu huko kwenu umepewa jina si unaitwa Tambara Bovu. Magufuli kwetu sisi sio jina tu, ni ideology au ni itikadi. Kwa tunaweza kusema hivi, Magufuli is not just a name, it is an ideology, ambayo ideology hii ndio watu weusi wote tutakiwa tuishi nayo. Mwanaume pekee Afrika kwa kizazi hiki, maana ni juzi tu hapa ameondoka, mwanaume pekee aliyekuwa anaongea maneno kuwa Afrika sio masikini na misaada yao wapeleke huko, na wanaokuja kutuletea misaada sisi ndio tunatakiwa tuwape misaada wanaotuletea misaada. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume huyu alikuwa anajua kuwa sisi bila wao tunaweza kufanya zote. Mfano, nikupe mfano mdogo. Tukiamua Afrika tukafunga kwa mwaka hata huu mmoja watateseka sana wale jamaa kule. Alafu sisi kwa sababu ardhi yetu hatuwezi kufa njaa, ndugu zangu, niaminini.
Hatuwezi kufa njaa, ni kwa sababu haya yanayoendelea huku Afrika, watu wanauana, watu wenyewe kwa wenyewe, sisi watu weusi hatupendani tu. No, ni chuki tumepandikiziwa, lakini sio asili ya sisi wa Afrika kuchukiana, sio asili ya sisi wa Afrika kuto kupendana. Mara ngapi umewahi kusafiri ukaenda mahali haumfahamu mtu ukawaomba, jamani mimi ni mgeni, na wakakukaribisha ukalala kwao, ukala vya kwao, baadaye ukaondoka. Sijui siku hizi ndo tunajidai tumekuwa na uzungu uzungu mwingi, yani tumeachilia zile tamaduni zetu, tumeenda kuchukua utamaduni wa watu wengine, tunajidai na sisi wote siku hizi ni wazungu, naenda na bajeti, naenda na bajeti. No, hiyo sio namna ambayo Mungu anaweza akakubariki eti unaenda na bajeti ya uwezo kumpa mtu chakula. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa Afrika inaweza ikajiendesha miaka 1000 bila kutegemea msaada wa mtu hata huyu mmoja. Isipokuwa sasa hawa watu wa nje wanachokifanya, wanakuja kuwalaghai viongozi wetu, wanakuja kuwarubuni viongozi wetu, kwa sababu wanajua Mwafrika mpe pesa, yeye atakachoishia ataishia tu kukusifia wewe uliyempelekea hizo pesa. Wanaelewa vizuri zaidi. Na katika hili naomba niongee kitu kimoja. Mwanaume huyu, baba huyu, mfalme wetu huyu Magufuli, kwa mfano kwa hapa Tanzania, unaona alikuwa ameanzisha ule mradi wa umeme wakiwa na ambaye ni rais kwa sasa, ambaye ndo Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu ambaye yeye alikuwa ni makamu wake, walikuwa wameanzisha mradi wa nini, wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere kule hifadhi ya Selous, hifadhi ya Akiba, pori la Akiba. Walikuwa wameanzisha ule mradi, lakini baada ya Magufuli kufa, rais wetu Samia akasema kuwa ule mradi unaendelea. Wakati ule waziri ni Medadi Kalemani, akatuambia tarehe 15 mwezi wa 11 maji yanaanza kujaa pale. Lakini ndio hivyo uongozi unajua tena hatuwezi kuingilia sana huko yaliyoko. Akapigwa chini, akawekwa waziri mwingine, ambaye waziri mwingine amesema maji ile tarehe 15 yasingejazwa kwa sababu ya kuna vitu fulani havijakamilika. Alisema huu mradi aliupokea ukiwa umechelewa siku 400 na kwa hiyo iko hivyo. Okay, hiyo sio pointi yangu, lakini pointi yangu kubwa ninakuja hapa. Tukasikia mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Mtama Nape Nnauye, akiwa anaupinga ule mradi, wakati anaelewa kabisa kuwa huo mradi utakapokuwa umekamilika kwa nguvu zote utawasaidia sana wa Tanzania, utatusaidia sana, na umeme mwingine tutaweza kupeleka mpaka nje ya nchi zingine kuweza kuuza, kwa sababu pale ni megawati 2100 pale. Kwa tungeweza kupeleka na nchi zingine pia. Yaani tuna umeme wetu umejaa, lakini na nchi zingine za hapa Afrika zinazohitaji umeme tungeweza na zenyewe kuzipelekea kwa gharama kidogo sana, kwa gharama nafuu. Lakini mtu kama huyu ni mbunge na ni kiongozi na anapinga. Kwa unaweza ukaona, kwa wale wazungu wanajuaga ukipata kiongozi wa namna hii alafu ukampa pesa, huyu ndio atakayeanza kupinga watu weusi wenzake. Naongea kabisa boldly, naongea kabisa kwa ujasiri kabisa. Afrika yetu hii haiendelei kwa sababu tuna viongozi ambao ni mabeberu au tuseme ni vibaraka wa mabeberu. Yaani hii Afrika yote hii haiendelei kwa sababu hiyo. Na wale kule wanajua hiyo, ndio maana wamekuja kutugawa, divide and rule, na wanakuambia pesa inashinda kila kitu, lakini sio kwa Magufuli, ilikuwa haishindi kila kitu. Na Magufuli alisema, watu wanasema mwenye pesa hafanywi chochote. Tofauti yangu mimi na wengine ni kwamba mwenye pesa anaweza kumfanya chochote kile. Ndio maana anasema yani huyu hatuwezi kuacha kumuongelea daily, tutakuwa tunaongea ili watoto wetu waendelee kupandikiziwa hiyo roho ikae kama ya Magufuli. Lakini sasa unaona hata hapa juzi hapa kwanza aliyekuwa ameanza kuongea na viongozi wa Afrika alikuwa ni Emmanuel Macron wa Ufaransa. Haya, ametoka huyo Putin juzi alikuwa anaongea na viongozi wa Afrika. Lakini huku mbeleni nafikiri hata kabla huu mwaka haujaisha, Xi Jinping naye atakutana na viongozi wa Afrika aongee nao. Na Joe Biden rais wa Marekani naye amesema atakutana na viongozi wa Afrika aongee nao. Sasa unakaa unajiuliza, ni kwamba wanatupenda sana? No, kila mtu anataka kuwini hii Afrika. Kila mtu anataka yani aje, kwa sababu wanaelewa kuwa ukiitawala Afrika utakuwa umeutawala ulimwengu. Na ndio maana nikasema hata sisi tukiamua tufunge mipaka yote huko alafu tukae sisi wenyewe tunaweza kwenda 80% ya ardhi yetu ni yenye rutuba ambayo tunaweza kulima, tunaweza tukachimba madini, tunaweza tukafanyaje. Lakini wao kule ukiwafungia hapa Afrika. Ndio maana kwetu wanaleta makaratasi yaliyoprintiwa, wanasema hizi ni fedha, wakati kwetu huku wanakuja wanabeba madini, kwa sababu uchumi, ndugu zangu, upo kwenye almasi, uchumi upo kwenye dhahabu, uchumi upo kwenye tanzanite, uchumi upo kwenye kopa, uchumi upo kwenye silver na madini mengine unaweza kuyaongelea. Wanakuja na makaratasi yaliyoprintiwa wakituambia huu ndio uchumi, shikeni nyinyi haya makaratasi, sisi tunachukua tunaenda na nini. Wao wanajilimbikizia, wana vinchi vidogo vidogo, lakini wanajilimbikizia kule madini na hazina nyingi ambazo ni za Afrika. Kwa hiyo tunatakiwa tuamke watu weusi, tunatakiwa tuweze kuinuka, tuweze kuamka, tupinge, kwa sababu kuna mambo huwa tunayaongea hapa, hata hapa IBM Channel, viongozi wengine hawayajui haya mambo. Yaani ni kiongozi kwa sababu amepewa dhamana ya kuwa kiongozi, lakini hajui. Kwa hiyo tunatakiwa tuongee, yawafikie na wao wenyewe waelewe. Kwa nini? Kwa sababu wako pale kutuwakilisha sisi wananchi na sisi watu weusi. Na nikusomea hapa mstari mmoja kwenye Biblia, kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Mhubiri 10:7 anasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Nafikiri unaelewa huu mstari. Yaani watumwa wamepanda farasi, ambao sasa watumwa, kwa sababu hii Afrika Mungu alipotuweka sisi huko alituweka ili tuweze kuifaidi, tuweze kunufaika na hii Afrika. Ndio maana ya kutuweka huku Afrika, akatupa kila kitu kilichoko huku. Lakini kuna watu wametoka nje ambao ndo walitakiwa sisi tuwe mabosi wao, watutumikie sisi, kuwaajiri wao kwamba tuchimbieni hapa alafu mshahara wenu ni huu, lakini matokeo yake sisi ndio tumeajiriwa kuwachimbia wao na kuchukua polisi wetu kueskoti yale makontena yakiwa yanaenda, wameshabeba huko madini yetu, wameshabeba huko hazina zetu kuyapeleka nje. Ndio maana ya huu mstari anasema, nimeona baa nililoliona chini ya jua ni hili hapa, kuwa watumwa wamepanda farasi kama wafalme na wafalme wanatembea kwa miguu kama watumwa. Kwa hiyo sisi wa Afrika tunatakiwa tuamke, tupige vita kwa nguvu zote. Viongozi wakiwa wanataka kwenda kusaini mikataba ya hovyo, viongozi wala rushwa, tunatakiwa tupige marufuku kwa nguvu zote. Angalia hata hapa Uganda hapa. Wamechukua hela ya Mchina kwa ajili ya kujenga uwanja ule wa Entebbe Airport, lakini matokeo yake ule uwanja ni wa hovyo hovyo tu, haujajengwa hata kwa kiwango kinachotakikana. Alafu mwisho wa siku deni la watu linatakiwa lilipwe, lakini hamna. Okay, na mtu mwingine nikusaidie, sio kwamba Magufuli alikuwa hakopi, alikuwa anakopa, lakini alikuwa anakopa, akikopa hakuna rushwa. Pesa inachukuliwa maana kuna watu wengine wanasema sasa kwa nini hii serikali ya sasa hivi awamu ya sita inakopa wakati Magufuli alikuwa hapana, Magufuli naye alikuwa anakopa, ila pesa ilikuwa inaenda pale ambapo imepangiliwa. Na hata juzi hapa umeona hata rais wetu Samia Suluhu Hassan alikuwa analalamikia watendaji wabaya ambao wao hawasimamii vizuri pesa. Yaani pesa inakusanywa lakini mifumo, hata pale bandarini alikuwa anaongea mambo ambayo Magufuli pia alikuwa ameshayaongea siku za nyuma. Na ndio maana yeye alikuwa anaenda mpaka pale na kutumbua watu hapo hapo. Hata juzi Rais Samia ametumbua wakurugenzi pale. Sasa unashangaa imekuwaje? Ni kwa sababu ya kuwa na watu ambao sio wazalendo, ni kwa sababu ya kuwa na watu ambao wanaangalia matumbo yao kuliko kuangalia kizazi kijacho. Kwa Magufuli pia naye alikuwa anakopa, lakini kukopa alikuwa anakopa mikopo ambayo ilikuwa sio ya kibiashara, ya masharti nafuu, alafu pesa zinaelekezwa mahali zilipoelekezwa na kila mwezi alikuwa analipa. Ndio maana unaona tulipiga hatua kubwa. Kwa hiyo ndio maana hivyo. Kwa hiyo watu weusi tuweze kuamka, Waafrika tuweze kuamka. Mwisho wa siku hii Afrika itabaki mashimo tu. Mwisho wa siku vizazi vyetu vitaanza kutulaani kuwa wazee wetu walishindwa kweli kuitetea Afrika, lakini kwa sababu ya kupata viongozi ambao hawayajui haya, hata haya tunayoyaongea. Wao wako bize, mara wameitwa na Putin au wameenda, mara wameitwa sijui na Xi Jinping wameenda, wameitwa na Joe Biden wameenda, wameitwa sijui na nini huyu Macron wa Ufaransa wameenda, wameitwa na Netanyahu wameenda. Ni vitu vya ajabu, ni vitu vya ajabu kwa kweli. Yaani tunatakiwa tupate viongozi ambao watasikiliza. Viongozi wetu siamini kama ni wabaya, no, ni wazuri, lakini wanatakiwa wasikilize pia na mawazo ya wananchi, wasikilize pia na mawazo ya wanaharakati, wasikilize mawazo pia ya watumishi wa Mungu. Je, nchi zinatakiwa ziendeshwe namna gani? Je, tunatakiwa tupateje fedha?
Hasa ndio hilo nilikuwa naliongea ndugu yangu. Nakushukuru sana mwana IBM Channel, asante. Tuendelee kupeana maarifa hapa na pia tuendelee pia kuongea ili viongozi wetu waweze kusikia. Asilimia kubwa ya Afrika, viongozi wengi wanajua Kiswahili. Kwa najua wanaelewa. Najua yanawafikia. Ni kufanyia kazi. Nikushukuru sana mwana IBM Channel, asante sana.